Swallowed up? Have you ever been swallowed up? Have you gone through a time of swallowing where everything was
Iko sawa.
Sawa.
overwhelming?
Iko sawa Mr. Epstein Files. Ulikuwa unaniambia issue ya Epstein Files, ndugu yangu.
Epstein manze juu huyo jamaa vile amechoma, alichoma na akaacha evidence.
Unajua before tuende sana, unajua nimekuwa nikiuliza wase kadhaa wanajua Epstein Files, lakini wanashindwa huu Mr. Epstein ni nani? Wewe unajua msee?
Jeffrey. Najua aitwa Jeffrey. Mm. Jeffrey Epstein alikuwa banka fulani. Mm. Alikuwa banka fulani lakini vile alimake do yake ni watu few sana wanaelewa vile alimake mkwanja yake.
Watu hawaelewi.
Mm. Huyo jamaa kuna time alikuwa mode wa hesabu, pia alikuwa tutor wa hesabu kidogo kidogo. Amepitia pitia vitu fulani fulani, but kuelewa vile alimake do yake vizuri ndio ingie kwa mabilioni.
Niliona mara ni financial consultant, mara
Ndio hiyo sasa inasemekana amekuwa vitu mingi at different times, but vile hiyo pesa yake alimake watu wengi waelewi, haieleweki vizuri vile alimake hiyo do yake, but inasemekana alikuwa na maclients sijui ni wawili watatu ambao walikuwa mabilionea.
huyo jamaa bizi yake inakaa ya Kamlesh Pattni.
Eh, yeah, ndio hiyo rende ya biashara ya giza giza hivi.
Eh, huyo sababu Epstein alimit na the who's are who are who, who is who.
Mm. Bado hii world ukishameet na big fish moja, mtu mmoja famous, inakuanga rahisi uconnect na mtu mwingine. Naambia mazee tumehang out vizuri hivi, mazee ba mdogo si ni connect na mtu mwingine hapo na huyu mwingine na huyu mwingine na huyu mwingine. Alafu je pia alikuwa msmart. Alikuwa na duma event.
Alikuwa na duma event
Alikuwa na duma party. Sio hiyo hapo ndio njia ya kushika watu. Naambia mazee jo na do party kujeni.
zile za P-Diddy.
Eh, kutakuwa na warembo na tembo. Hapo ndio shida inaanza. Mm.
But sasa issue unasikia hizo files, hizo files ni 6 million pages.
Mm. 6 million pages.
Bro, hizo 6 million pages mtu anaweka aje? Like, huyo msee kwani alikuwa anaandika nini?
Asi ni zingine ni ma email, nasemekana zingine ni ma email alikuwa anatumia tumia wase. Mm. Na zingine wanatumia
Oh, ni email zenye FBI wamenini.
Yeah. Zinasemekana zingine ni ma email, zingine ni ma correspondence. Mm. Na zingine zilikuwa tu ni za ma message. So in hiyo time yote lazima alikuwa amecollect vitu kibao. Mm. But sasa inasemekana huu mtu wake wa mkono si amekata kubonga.
Mtu wake wa mkono alikuwa nani?
Mtu wake wa mkono alikuwa anaitwa Ghislaine Maxwell.
Eh.
E, o mother. Mm. So mother alikuwa anahojiwa I think ni jana. Akasema mimi sister snitch. Alisema mimi no comment. Alisema mimi I plead the fifth. Alisema hapo hivyo.
Alikataa kusnitch, lakini yeye haja accusiwa of anything.
Sasa shida si unajua nini si naona ako ndani. Ule utakuwa uko ndani kama hujaaccusiwa.
Oh, assistant wake pia ako ndani.
Eh, si huyo ndo assistant wake huo mother huyo. Mm.
Sasa
Sasa nisimuite tu mother, sasa nimuite tu that lady ako behind bars. Mm.
haya. Unasikia so far wametoa 3 million pages.
Na kuna milioni zingine mbekse zinangojea. Hizo zinasemekana zitatolewa. Inasemekana hizo mbili zitatoka, hizo milioni zingine mbili ni kama ziko na maneno moto sana. Mm.
Hizo zenye zimebaki.
Umeona Norway mpaka ngori imeingia Norway mtu yangu.
Imeingia Norway, Norway ndio kwa princess.
Mm. Ameshikishwa handi huko. Eh. Ngori imeingia Norway. Mm.
Na yeye amesema aje?
Yeye anasema yeye amejaribu kujitoa kwa hiyo ngori, lakini watu wanasema we chief, huyu mtu alikuwa ashahukumiwa.
Oh, huyo princess ndio pia alikuwa model.
Alikuwa model, hiyo story ya model nao napokea na
Huyo princess si Norway ndio princess of Norway ndio ako kwa hiyo files.
Princess of Norway ako kwa hiyo file,
Alikuwaga model.
ngori yake separate. Umechekia ngori ya boys wake?
Wa huyo dem.
Ah ah.
So jo princess wa Norway ako kwa Epstein files. Hiyo ni ngori separate. Na kuna son wake fulani pia alikuwa na hizo mapost za Q Epstein pia za kuassault madem na kusumbua tu yani. So wako na shida kwa familia.
Noma.
So Norway kuna shida, kuna shida kwa royal family. Oh, princess ako na shida na huyo kijana wake kuna sijui ni counts 37 ama ni counts ngapi ako kuna macharges, charge sheet yake ni nono ya zile makosa amefanya.
Lakini huyo princess pia anakaa mtu hivi hivi.
Anaka mtu wa kusumbua hivyo unasema.
Kwa sababu unaona inasemekana before CAC she got married at some point, but inasemekana one week before she got married ndio alikuwa ameenda kutembelea Epstein huko kwa villa yake.
Kwisha. Kwisha ameenda kushughulikia maneno fulani.
Alafu Trump pia na familia yake yote.
Familia mzima pia imeingizwa kwa hiyo mix.
Inasemekana Trump hajawahi meet na Epstein, wamekuwa wakipanga meeting but hai happen. But Epstein wamemeet na watoi wake wote na Melania huyo wife yake, sijui wapi kwa beach gani huko.
Unajua, noma, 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 noma. But I think by the time hizi files zitakuwa zimetinguliwa zote mzima mzima, itakuwa unainua hivi mkono ukisema mimi siko kwa hizo makosa juu sikuwa nayo pesa. Ni watoto wana pesa kwa hizo malist.
So kuna ile ulikuwa unaniuliza Epstein, which black people are likely to appear in the Epstein file?
Kwa hizo files za Epstein. So shida nini, mimi nashuku, mimi vile mimi nashuku naishuku hivi. Epstein alikuwa anadili na walami peke yake. Alafu P-Diddy alikuwa anadili na wasee wa tint na Waafrika. So utapata ni vigumu upate watu weusi kwa hizo list za Epstein. Hiyo hivyo ndio vile mimi naiona.
But si nani yako?
Nani?
Jay-Z yako.
Jay-Z ako kwa hiyo list. Mimi sijapitia vizuri nione kama unajua tu kuna masmia ya campaign.
Jay-Z yako, sio Smia, Jay-Z yako. Jay-Z yako kwa files. Anaitwaga nani ule msanii fulani hivi, sijui Supercat. Unajua Supercat?
Supercat msanii wa zamani.
Supercat ako. I think hao tu ndio nimeona. Buda mwenye nilikuwa nashuku kabisa ni TD Jakes. Sijui
TD Jakes. Yaani wanakushikisha huyu mzai handi tu yani kimacho maso, kimaso maso shikishe tu yani TD Jakes tu yani handi hiyo style. Hey.
Huyo mzae watu wanakuaga wana hang out na yeye ni most likely umpate kwa vitu kaa hizo.
Ayo, hii ni personal beef mtu yangu. Huyo jamaa alikukosea wapi?
Kama ako kwa ngori ya P-Diddy. Sasa
Jakes alikuwa kwa hizo ma freak event za P-Diddy pia.
Have you ever been swallowed up? Have you gone through a time of swallowing?
You know how the false prophet said, have you ever been swallowed up? Hallelujah. Have you?
Kwisha.
Hadi kuna hizo mapicha wakiwa kwa vitanda. Unaona hizo mafreak show zilikuwa late night, sasa wanaenda kwa vitanda. Hizo mapicha nani yako ndani? TD Jakes.
Kwisha. Na hajatingwa ye aliponea kiaje? Si inasemekana huku basi.
Sasa si hakukuwa involved, like hawezi tingwa sababu si hao watu walikuwa hapo ni consenting adults.
Ah, okay. So you
Hao waku participate kwa hiyo racketeering, sijui hizo za Diddy, hizo za human trafficking or something. Hao walikuwa tu wanajibamba.
Okay. Okay. Hiyo sasa ni breaking news kwangu. Mimi sikuwa najua TD Jakes alikuwa na wooden huko.
As a man of cloth ni aibu.
Mzee mzima. Muda ni kuna age unafikaga una vitu fulani unaachana nazo. Kumbe hizi vitu watu hawachani nazo yani.
Ni hatari. Ni hatari.
Sana, sana, sana. But naona hizi vitu nimecheki bro wa nani? Prince Charles ama King Charles pia ameshikishwa mahandi mob huko ndani. Yo kijana ameshikishwa mahandi kibao huko ndani. So sijui kama atatingwa ama sijui atapigwa pardon. Hiyo ndo swala nyeti sasa.
Oh, kuna vile alikuwa involved kwa vitu vitu.
Yeah, Prince Andrew. Siku hizi hata ameacha kuitwa Prince Andrew. Alidrop hiyo title ya Prince.
Lakini huyo jamaa hakuna penye atapelekwa. Kulingana na watu wako involved hapo, ni kama tu issue ya Diddy. Sababu ukiangalia kwanza yeye yake mabilionea wote wa dunia wako ndani. Bill Gates ako ndani. Anaitwa nani huyu mwenye walikosana na Trump juzi? Huyu South Africa, Elon Musk ako ndani.
Elon Musk.
Zuckerberg ako ndani. Sasa hawa wasee wote unawapeleka wapi?
But musema kuna levels unafikaga lazima upanishiwe, mtu yangu. Kuna places unafika unaambiwa tu, chief, hapo ulikuwa umeenda mbali sana. Hapa sasa hakuna njia. Wewe lazima itabidi upanishiwe.
But mi naona pia kuna inaweza kuwa ni distraction ya kitu fulani. Mi sioni kama 'cause wame publicize sana hiyo issue na mi sioni kama ni big ni issue inafaa publicize that much.
But hiyo issue ni noma bana. Walikuwa wana abuse watu hii. Unajua hiyo hapo ndio. Unajua, at least
Sasa si huyo jamaa ndiye anafaa deal na kwani si watu wana abuse watu kila siku ushikwa majuu na wana deal na kesi yao.
Yeah, but angalia hii kitu. Wacha tucheki kitu. Wacha tu go back to P-Diddy kidogo.
Cause ngoja ngoja kidogo.
Wacha tu go
Cause ukiangalia Epstein hawa si wamerusharusha tu majina za wase wabigi hapo ndani, but uki break it down ni majina tu like alimeet na huyu siku fulani siku fulani. Hakuna ati watakwambia ati Bill Gates alioda watoto ama alifanya nini. Walimeet tu mahali wakapiga picha, sijui kama una get.
Na get kitu nasema, si ndio reason lazima investigatiwe. Hiyo ndio reason lazima sasa investigatiwe. Juu kulikuwa na mambisha. Kuna huyu ni ambassador wa UK Mandelson, ni ambassador ama anajitaje? Huyu jamaa kutoka UK Mandelson. Kuna picha amepigwa akiwa amevaa tu kangodha na akiwa na mresh fulani kwa hoteli. So sasa yo yes, yo ndo kionjo.
Sasa ona huyo mreshi ni mtoi.
Ah, mtu wote ako chini ya 18 huo ni mjunior.
Ako chini ya 18 inasemekana.
Mtu wote ako chini ya 18 ni mjunior, bado walikuwa wanadili na watu wanadili na watu walikuwa wanagaragaza na watu wa 13 years, watu wa 10 years, watu wadogo mpaka unaweza kushindwa. Hii ni nini? Hii ni tamaa aina gani ufuate watu hata hawajakomaa?
Noma. Noma. Lakini hiyo kitu inaleta changamoto. Niliona hadi jamaa alikuwa anajaribu kumeet na nani? Putin wa Russia.
Si ni kutafuta power. Kutafuta power. Kuna hii ngoma fulani ya kina
Hadi ngoja hadi nimekumbuka. Hadi Mugabe ako ndani ya Epstein Files.
Mugabe. Wacha nikwambie kitu moja, wacha hivi ndio vile na view hizi vitu. Kuna hii track moja ya kina Lil Kim na The Lox, Money, Power and Respect. Unajua track?
Good life, money, power, respect.
Enda usikize hiyo track vizuri tu polepole na headphones mara kaa mbili mara tatu hivi. Alafu uta understand vile hao wase wanafikiria. Kuna places fulani watu wakishaanza kushika do, watu wanaanza kubehave ni kama say wanaanza wanakaribia God, wanaanza kubehave ni kama hawawezi guswa na kitu yoyote, wanaweza fanya makosa zozote na wapite. Alafu ndo kitu wanasemekana online sahii kwa mtandao ni inasuspectiwa huo jamaa alikuwa anatumika na either Mossad ya Israel ama alikuwa anatumika na Putin kushikisha wase handi. Ile style unainvitiwa kwa event, mnakunywa mavileo alafu mnapatiwa hao wademu wa young alafu inarekodiwa. So next time mnaweza kuja nini mkue, what do you call it, mnaweza kuja mwanze ku blackmailiwa. So hiyo ndio angle ingine. Kuna group mbili za watu mimi naangalia hapo. Kuna watu specifically wanataka kutumia watu wadogo na kuna watu walipatiwa ma drugs na alcohol alafu wakapigwa picha na hawa watoi ndio washikishwe handi. Ikibaki sasa in future nikitaka anything nakwambia Eriko, niko na ile evidence fulani, fanya vile nasema. So hizo ndio vitu zingine watu wanasahau.
Nikawa ni same script tu na hiyo ya Diddy. Ya Diddy pia nasikia kulikuwa na drug fulani hivi ukishapewa we kuisha.
We nje, yeah. So kuna hizo aspect mbili na view hiyo kesi. Unapata jamaa aliambiwa fanya hivi ndio tu control watu fulani fulani hivi, itabidi tushikishe handi.
Unashikishwa handi, afu unajua nini, watu wengi, wanaume wengi wanakuwa nayo shida ya kujicontrol. Mm? We bora ati umeenda mahali, vileo ziko ni 90, ni very few, watu very few watasema hey.
Kujicontrol ni noma, kwanza ukishakuwa intoxicated, noma.
Noma. Noma. Alafu na bado kuna hiyo rende ingine ya pili usemanga, wacha ikuje vile nakuja. Mm? Sisi tuna smashigi tu, sisi hatuchagui. Mm? Alafu nakumbuka hata Escobar, Don Escobar, Pablo, yeye mwenyewe pia alikuwa anafanya hizi vitu za alikuwa anafanya hizi za kina Epstein pia.
Pablo. Yeye pia alikuwa anafanya hizo, anapiga mabash, anawachukua mapicha, anawa blackmail.
Yeye alikuwa na collect watu huyo alafu anafanya Epstein. Escobar pia alikuwa hiyo shughuli pia, alikuwa zile za yeye ana prefer au mademu wadogo wadogo. Ati kulikuwa na hiyo idea ati ukismash au mademu young unazidi kuwa myang.
Kuna hiyo hata huku kwa Waarabu huku. Huku kwa Waarabu huku ma Middle East. Asemekanaga hao ma royal family na the wealthiest wa hizo maarea wanaaminigi nyama ya mtoi amezaliwa. Si unaona ile biashara ya kina Dea?
Okay, ya kuiba watoi.
Mtoi anazaliwa na disappear. So wanasukumanga hizo maarea. Au sasa literally wanawadishi.
We, kwisha. Mimi sijasikia hii, napokea breaking news mtu yangu.
It's crazy. Fanya research utaona.
We.
World ni crazy. Kuna point, I think kuna point ya life mtu akifika una reason very differently. Cause unajua mimi na wewe tunaweza wajaji lakini hatuko kwa akili ya huyo msee. Wewe imagine you are the richest person in the world. Akili yako ina think nini?
Hiyo ndio swali sasa. Unajua, kuna zile level zinafikaga ushafikia, usha reach goals zako zote za kimaisha, ume reach goals zako zote, umefanya kila kitu. Alafu especially wanaume hiyo ndio sasa shida yao. Ukishamaliza hizi vitu zote zingine zile zinasumbua, watu hufikiria tu kusteady. Na hapo ndio shida inaanzanga. Na hapo ndio shida inaanzanga.
Spit it out.
That's right.
If some of the word gets stuck in your throat, ask God to help you digest it.
Yeah.
You know how the false prophet said, have you ever been swallowed up?
Hallelujah.
Have you? Glory to God.
Hallelujah.
So, have you ever been swallowed up? Swallowed. Just swallowed.